Kuna namna yoyote unaweza simu ikakugombanisha na mpenzi wako?
Yeah, inagombanisha. Sema okay, ninaweza nikasema kama kwa mfano mimi ningekuwa kweli, kwa sababu mimi lengo langu lilikuwa nataka nimuone yule mkaka, yeye ni mtu ambaye yuko real kama mimi nilivyopo real. When I told you kwamba nakupenda, niamini, I swear to my God, I can't cheat you. Yani siwezi nikakucheat na siwezi ukanikuta nina mtu mwingine.
Au
Hata kama ni nani akinitongoza, if you have, you don't have, nakupenda hivyo hivyo. So I'm real.
Neila, Neila, unataka uniambie hujawahi kucheat wewe?
Sijawahi kucheat. I'm sure. I swear to my God. Sijawahi kucheat.
Eh? Hebu angalia Watanzania vizuri.
Sijawahi kucheat.
Ule huyu hapa, hawa hapa Watanzania wale pale kwenye moja wale pale.
Yaani nikikwambia brother wako wapi? Pale. Ehe.
Eh.
Sijawahi kucheat. Nikikwambia kaka nakupenda, niamini mimi. Na obviously ndio yuko, so I was like nimuone huyu mkaka yuko really kama nilivyo really, kwa sababu mtu anakwambia nakupenda, lakini simu, yani imekuta simu anazidi kama watu wangapi?
Wanne.
4. I was like,
Sema ni marafiki.
hivi inawezekanaje? Yani unajua mimi huwa siamini. Yani inawezekanaje? How can you, unavyokuja kwangu, unavyoniambia unanipenda, the way you touching me, the way you kissing me, then you are going to do the same same things for another person.
Ah! Wanaume wabaya sana.
Sijui unanielewa? Kwani yani mimi nikiwa naenda kucheat na mtu mwingine, huwa najifikiria the way I'm touching that boy, the way I was close with him. How can I cheat with that boy? Tena nienda nimshikeshike tu kama vile vile ninavyomshika huyo. Yani ni kitu ambacho hakiwezekani. Kwa sometimes wanaume ndio huwa wanacheat zaidi kuliko wanawake. Pia naweza nikasema ni inategemeana na mtu na mazingira ya mtu aliyolelewa pia.
Huyo
Lakini kama unataka sababu ya kukosana na mpenzi wako au na mtu yoyote, nenda kwenye simu.
simu yake.
I swear to you. Nenda kwenye simu. Yaani tena uwe usiende message za kawaida.
Nenda hapo.
Nenda WhatsApp.
Oho.
Nenda WhatsApp ndugu yangu.
Mbona anatoa kodi tena?
Kwa sababu wengi wanakimbilia kwenye calling, kwenye message za kawaida. WhatsApp ndo kila kitu. WhatsApp.
Lakini WhatsApp tunaweza kuweka disappearing.
Au nenda DM. Hata ukiweka disappearing na
Shoo, unakuta hamna conversation.
pia kwenye disappearing, lakini angalia namba ambayo inafanyaga mazungumzo kila siku. Jaribu kuifuatilia ndugu yangu.
Ah, kodi hizo. Watu washapewa kodi tayari.
You will suffer.
So, kwenye huyo mwamba ambaye uliingia naye kujipoza tu kwa muda, mlistay for how long?
Like 7 months. Yaani imani ishaisha.
Kwa miezi 7. Kwa
Imani yangu kwake ishaisha kwa sababu I'm very real. Yaani niko very real kwenye maisha yangu. Mkuta mtu ana cheat hata maisha, yani anayacheat maisha yenyewe, huyo sio binadamu tena. Yaani siwezi kukuamini.
Mtu anacheat hadi maisha yake.
Yaani ni mtu ambaye ana cheat maisha. Kwa anaweza kukwambia kwamba niko sehemu fulani kumbe hayuko. Anaweza kukwambia kwamba yani ana cheat kila kitu mpaka uongeaji wake anajua anaongea ukweli kumbe anadanganya.
Okay.
Kinachoniuma ni ile kwamba unajua mimi bila wewe I can't do anything. You know you are everything for my life. Baada ya kukutana na watu wengine like 4 people, it's like.
So, wewe sasa hivi ushakuwa kwenye kioo, like everybody anakuangalia sasa hivi huko mitandaoni. In short, wewe ni inspiration kwa baadhi ya machalii. Sawa. I'm very sure hata kwenye upande wa mahusiano kuna namna ambavyo sasa hivi DM zimeongezeka, hata level ya watu wanao approach ni kubwa sana. Kabla hujafika mbali, unakuwa na how many DMs? Ukifungua Instagram DMs zinacheza ngapi ngapi yani? Kuanzia ngapi ngapi?
Kama 100 hivi. Naweza nikasema yani mimi DM zangu nyingi.
100, itaje kwa msisitizo.
100 hivi, yani DM ni nyingi sana. Kwa sababu sio kila ambaye anaku-DM unakuta anakutongoza. Wachache 10% ndio unakuta hapo kwenye hiyo situation ya mapenzi. Lakini ninachoshukuru Mungu ni kwamba mimi DM nyingi huwa zinakuja kwa pongezi. Hongera kwa kile ulicho, kwa unakuta mtu kaangalia video yangu huko.
Oh.
Kwa hiyo unakuta mtu anakuja tu nimependa kazi yako, nimependa kazi. Yaani ni wengi hivi.
So huwa unajibu?
Wengi na wajibu. Yaani kwa mtu ambaye unakuta dada uendelee, Mungu akusaidie nini, lazima niseme amen, lazima nipokee baraka zao.
Okay. DM ya aina gani hauwezi kujibu?
DM ya matusi.
Ya matusi.
DM ya matusi au DM ambayo haina tija. Au ambayo unaona kabisa hii DM nikijibu itaniharibia mimi kwa sasa hivi au kwa baadaye.
Kwa mfano umefungua DM umekutana na DM inasema lunch at hoteli kubwa, ametaja hapa hoteli kubwa hapa Dar labda. Akakutajia na time na kila kitu na location akakutumia.
Siwezi kwenda. 'Cause what we have is brand. So you need to be safe for your brand. Yaani unatakiwa ulinde brand yako. Kwa sababu mimi sishindi kwenda kwenye hiyo hoteli ndugu yangu nikanunua chakula.
Mpaka akupeleke yeye.
Yaani kwanza hakuna kitu nachukia kwenye maisha yangu kama mimi mtu kunipa value na kitu ambacho
Peti peti.
sipendi. Eti dada, naomba tuende sehemu fulani hivi upate soda tuongee 1 2 3. What the?
Basi. Basi.
Soda.
Soda, what is soda? Mkuria unamwambia soda?
Soda, yani